Sasa watu wanauliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanyiwa kweli? Si kweli?
Naam.
Hakufanyiwa, yeye kazaliwa hivyo hivyo. Kwa kuona kwamba yeye kazaliwa hivyo hivyo, kuna watoto wanazaliwa wamefanana fanana kidogo kama wamefanyiwa. Sasa sijui kwa kutokujua au kwa ujanja uliozidi, anasema huyu amekuwa kama mtume. We nani aliuona utupu wake?
Allah.
Huyu ana kitu kinaitwa hypospadia. Hypospadia, ngozi badala kuzunguka kile kichwa, ngozi inakuja robo tatu, robo moja chini kule haina ngozi, na badala ya tundu ya mkojo kuwa hapa, maanake kuwa sawa sana kichwa hapa, ile inakuwa chini. Kwa hivyo huwezi kufanya tohara mpaka kwanza irekebishwe ile. Zamani watu walikuwa wakienda India ndio wanafanyiwa. Siku hizi alhamdulillah vijana wetu wapo wanafanyiwa na wanapona. Tuje katika historia bado, Nabiullah Isa kafanyiwa akiwa na siku 7. Huyu Yesu, watu wanasema mimi Mkristo sitailiwi. Nabiullah Isa kafanyiwa na siku ngapi?
Saba.
Kwa hivyo na sisi sasa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tufanyiwe tukiwa na siku 7, kukiwa na dharura siku 14, kukiwa na dharura siku 21, ili mradi hili jambo lifanyike mapema. Sasa linakuja jambo gani? Ni kukata ngozi iliyofunika kichwa ili kichwa kipate kuwa kiko wazi. Hichi kichwa kikibakia kimefunikwa na ngozi, kuna uchafu unakaa pale,
طيب.
صلوا على النبي.
طيب.
kuna uchafu unakaa. Muislamu ambaye hakufanyiwa, sio kwamba hawezi kuswali, lakini atakuwa na kazi kubwa kweli kweli. Kabla hajaenda kutia udhu, basi kwanza aende alitoe ile uchafu ule wote, ndio aanze matayarisho ya udhu.